Wanufaika wa mpango wa TASAF wilayani Korogwe wameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwawezesha kuboresha maisha yao kwa kuwapatia kiasi cha pesa ambacho kinawasaidia kukidhi mahitaji ya familia zao. Wanufaika hao wamebainisha hayo wakati wa ziara maalum iliyofanywa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe ikiongozwa na katibu tawala wa wilaya hiyo Bi Raheli Mhando, lenye lengo la kukagua, kujiridhisha kwa kutazama hali ya walengwa ili kuhakiki kama fedha hizo zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Katika ziara hiyo ambayo imefanyika katika kata mbalimbali ikiwemo kata ya Magunga, Mgombezi, Bungu na Dindira, wanufaika hao wameeleza namna gani fedha hizo zimenufaisha familia zao kwa kununua mahitaji ya shule kwa watoto wao, kuchangia ujenzi wa nyumba, kupata mitaji ya biashara mbalimbali, kuwawezesha kununua mifugo na mahitaji ya chakula. Vilevile wanufaika wa mpango huo wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwapatia pesa hizo, na hapa wanaeleza.
Nilikuwa nimefuga kuku wale wa kienyeji, lakini baada ya muda wakapata kaugonjwa. Nilikuwa na kuku kama 30. Mara kwanza zikatoka zikatoka zikafika 60, nikauza 40, 20. Sasa ugonjwa umeingia wa kideri mji mzima.
Au ulitafuta kuku mwingine huko mtaani ukaja kumuongeza?
Hapana, ule ugonjwa ulikuwa unapita kila sehemu, kwa sababu ujue kuku akifa hapa wa kideri, akiliwa hapa, ile mifupa ile ikitupwa tu, mwingine akienda kula pale inakwenda inaambukiza.
Ah, ulipita eh?
Namshukuru Rais wetu kwa kutuondoa umaskini. Nimeanza mradi wa kununua mbuzi na watoto wanasoma shule bila wasiwasi. Tunanunulia uniform, mahitaji ya shule pamoja na chakula. Wanaenda vizuri watoto. Ziende kwa rais wetu.
Kwa kweli namshukuru, nashukuru TASAF imenikuta na nyumba yangu ambayo hali ilikuwa mbovu, lakini sasa hivi nimeweka simenti kama hivyo, nimepiga lipo milango, madirisha. Kwa kweli namshukuru rais wangu, Mungu amjalie na mifugo. Nimenunua mbuzi zangu mbili mpaka sasa hivi zimezaana, sasa hivi nao mbuzi nane. Kwa kweli namshukuru sana rais, namshukuru sana kwa kazi njema na jinsi anavyonisaidia, namshukuru.
Naitwa Sakina Omari. Namshukuru Samia Suluhu kwa kutusaidia. Kwa hiyo tunampa pongezi, azidi kusaidia na kusaidia na wengine pia. Tunampa asante sana. Hizi pesa zinazosaidia zinasaidia kusomesha watoto wa shule na mahitaji mengine madogo madogo ya nyumbani. Samia Suluhu nampa pongezi, aendelee kwa miaka hii 5 na inayokuja basi pia aweze kupitishwa tena ili aweze kupitisha miradi ya mbalimbali.
Naitwa Idea Juma Chama. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Samia katusaidia kwa hapo alipoanza kuendeleza, tunashukuru Mungu kabariki naye pia maisha yake yawe marefu.
Idi Asumani Ramadhani. Nashukuru kupewa na rais wetu huduma hii ya TASAF. Nimejiendeleza kupata TASAF mpaka nikapata kabati haka. Na hiyo ni shukrani kubwa kwa rais, kwa serikali yangu iliyokuwa inaonelea mpaka mtoto ambaye anasoma darasa la 3 ananiendeleza. Na muda wangu wa kufanya kazi mimi hali imeshakuwa ngumu, namtegemea mama alionaye ndio na watoto wanasaidia.
Imenisaidia kutoka kipato cha chini kwenda juu kidogo. Nimekuwa na miradi yangu kama hii, nafuga mabata, kuku na biashara ndogo ndogo kama hizo unazoziona hapo. Kwa hiyo umenufaika hivyo, ila changamoto tu ambayo niliyopitia ni hususan kifaa cha kazi kama hiki sina, nimekuwa mimi ninakodisha. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yangu ambayo naipitia zaidi. Shukrani, namshukuru Mama Samia pamoja na mkuu wa wilaya kwa kutupatia TASAF.
Na kuku afu na banda langu hapo la nguruwe, na karibuni hizi siku ngapi nataka niingize mifugo ya nguruwe
Kwa hiyo unafuga nguruwe, unafuga na kuku.
na kuku eh.
Unaanza na nguruwe wangapi?
Nataka nianze na nguruwe kama watatu.
Watatu.
Eh.
Mm.
Kuku kama wangapi?
Na kuku mbili, mmoja ana vifaranga viwili, mmoja ana vifaranga 7. Kwa vile walikuwa wengi
Kwa hiyo una 11.
wameisha na videli, manake sina banda, ninawaachilia tu nje kwa ajili ya chakula.
Mm. Mhm.
Shukuru manake, namshukuru mama, manake watoto wanaenda shule.
Mm.
Kuna mwingine yupo form 1 ndio ameanza, mmoja ndio atakao maliza darasa la 7 mwaka huu, mwingine yupo darasa la 3.
Mm. Mm.
Namshukuru mama manake ananipiga tafu, manake uwezo wangu ni mdogo.
Mm. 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 Ah, sisi tulikuja kutembelea tuone hela za mama zikija huku zinafanya kazi ipasavyo.
Ndio.
Kuna mwingine unaweza ukampa kumbe anaishia kula tu.
Manake hata yenye kiti wangu nashukuru, manake tunaendelea vizuri.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Asante sana, serikali imetusaidia sana.
Mm.
Imeniondoa kwenye
Mm.
mambo ambayo yalikuwa yananishinda.
Mm.
Wasingesoma manake niko peke yangu, baba aliondoka siku nyingi, lakini nikasema watoto wasome tu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio maana nasema nashukuru sana.
Sawa.
Mpango umenisaidia. Nimenunua kuku, naendelea kufuga hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Hata kama watoto tukiwaambia tujenge, tunasaidiana hivyo hivyo na watoto wangu kutumia hii hela na mifugo.
Mm. Mhm.
Mifugo gani mingine?
Una mifugo gani mingine nje ya kuku?
Kuna hawa kitimoto.
Nguruwe. Mm.
Una nguruwe wangapi?
Una wangapi?
Walikuwa wanne, sasa jua lilivyozidi nikapunguza mmoja, sasa hivi wapo watatu.
Sawa. Sio umepunguza, umemuua.
Nikamuuza. Nimemuuza.
Amevuna. Amevuna, kapanda kavuna. Aha.
Nikamuuza alafu nikachukua mbao.
Safi.
Nikasema zinisaidie kumalizia hili jengo.
Aha.
Kusumu Ahmadi Rashidi kutoka kijiji cha Manka. Nashukuru mpango wa TASAF kwa sababu nilikuwa maisha yangu sio mazuri kwa familia yangu kwa sababu baba wao alifariki. Nilikuwa nasema kwa wao watoto sijui nitawalea kivipi. Lakini mpango huu naushukuru, umeniwezesha sasa hivi na watoto wangu wako shuleni na wanaendelea kusoma. Na mpaka sasa hivi mwenyewe maisha yangu sio mabaya sana. Nilijenga kibanda changu cha rumu 3. Na lakini hapa nilipo sio kwa nina shamba, sina shamba. Shamba lenyewe nafanya kukodi. Nikipata hii hela nakodisha shamba, nanunua mbegu, hivyo hivyo maisha yanakwenda. Kabisa, yani kabisa aendelee kutuangalia sisi ambao tuna maisha ambayo sio mazuri sana kwa upande wa familia zetu.
Huko kununua mbuzi wawili wamezaa, halafu mbele yake watoto wa shule wanasoma, mbele yake nimejenga kibanda cha vyumba viwili chenye bati 18.
Naitwa Grace Stefano Mshiili. Nakushukuru mama kwa kutoa fedha hizi, ninafanya mradi unanifaidisha na familia yangu inakula.
Mama Samia namwambia asante na hongere kwa mpango wake.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.